Kwa majina naitwa Orieti Bim. Mr. Speaker, Orieti Bim ni kijana mdogo ambaye anatoka Siaya County, Mr. Speaker. Na sisi kama watu wa Siaya County tushasema hivi. Sisi kama watu wa Luo Nyanza tushasema hivi ya kwamba kama unaona unapinga Babu Owino, wewe anza kuhama Kenya, kwa sababu Raila anaenda na Babu anachukua. Na kama unachukia Babu, anza mapema kuendanga. Huyu jamaa atachukua kingpin ya Luo Nyanza, upende usipende, ukojoe usikojoe, unyambe usinyambe, atachukua upende usipende.
Anachukua na kwenu. Umesuka nywele kama mwanamke.
Na kwa wale wanasema Babu Owino wanataka watu weusi, nataka kukwambia ukiona hapa wewe ni black, jua wewe umerogwa. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ikifikanga usiku kala yangu inakuwa black kwa sababu Ruto ananiwinda. Unasikia? Lakini mimi nakuanga mweupe. So ukiona unachukia Babu, anza mapema. Kwa sababu huyo upende usipende, huwezi chukua nyota ya Babu Owino, huwezi. Ule jamaa anapendwa kamili, jamaa anatakwa kila mahali. So wewe upende usipende, na wewe mwendazimu nyamaza. Wewe upende usipende, Babu atakuwa Luo Kingpin. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka kuambia William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia hao watu wawili. Mambo ya watu kukua adopted, ya kwamba nyamaza, nyamaza, wewe, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Mr. Speaker, kwa hiyo dakika moja Mr. Speaker. Hao watu Mr. Speaker, unajua nimekasirika sasa, siwezi tamuka hiyo jina vizuri. Mr. Speaker, hao watu wana kidnap watu Mr. Speaker. Wawache kuingilia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alishatoka kwa hiyo serikali yenu mbovu. Rigathi Gachagua hataki chochote kwa hiyo serikali. Kwa hiyo nyinyi ndio mnajua mahali mnapeleka watoto wenzio. Mwache kupima watu akili bwana. Raila Amolo Odinga, wewe na William Samoei Ruto mnarani hii nchi. Mtuambie vizuri, kesho mkuje hapa Jacaranda mchana. Mtuambie watoto wa watu wanaenda wapi. Msipokuja hapa Jacaranda, tunawakujia na maviboko. Mr. Speaker, hao watu baka watoe watu mahali watu wanapelekwa. Rigathi Gachagua sio mjinga kusema ya kwamba anajua mahali mavijana wanapelekwa. Muache ujinga kukidnap watu. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema hivi. Waluhya mko hapa. Na Natembeya amekuja, nataka kuwakomboa. Muache kufanya watchman na umei. So Natembeya atakuwa president. Natembeya atakuwa president 2027. Akimbize William Samoei Ruto. Ruto aende Sugoi. Natembeya, komboa Waluhya. Waluhya wamechoka na kuchomwa na jua kwa watchman. Asante Mr.
Hivyo vile umepata kwa huko Luo Nyanza, nasema kwamba kuna vijana wengine wadogo wanasema kwamba ama wazee wakubwa sana wanasema kwamba ati Babu Owino ati hawezi.
Kwa huko Luo Nyanza.
Babu Owino anaweza. Kwa nini Babu Owino anaweza?
Anaweza nini?
Babu Owino anaweza hata kwa nyumba ya Solomon alikuwa na vijana wakubwa, na hao vijana wakubwa hakuna mtu mwenye alikuwa, hakuna mtu mwenye aliua David, na hakuna hata mtu mwenye alikuwa kingpin.
Fungua macho bwana. Jamaa anatabiri bwana.
Hakuna mtu mwenye alikuwa king nyuma ya Solomon, ilikuwa tu ni David huyo mdogo. Kwa hivyo babu huyo mdogo huyu ndio anatambulika huko Luo Nyanza. Hakuna ati mara Gladys Wanga sijui nani ati Achila yako, hao ni akina nani? Ati alafu wengine wa hapa kwa Jacaranda wanapiga siasa ya Jacaranda, ati Babu Owino ati atapelekwa nyumbani. Hakuna Babu Owino akikuwa MP hapa ya Embakasi hakupigiwa kura na kabila mmoja, alipigiwa kura na Waluhya, Wajaluo, Wakamba, Wasapere. Kwa hivyo wacheni kuleta siasa ya ujinga ya ulevi. Leteni siasa ya ukweli, na hii ndio ukweli.
Huyo ndio kiongozi, hakuna mwingine. Huyo ndio kiongozi, huyo Babu Owino anaweza.
Ndio kingpin ambayo tunajua Lula na hakuna mtu mwingine. Baba hajawahi tuambia anataka kuacha mambo ya kingpin, na tutafuata Raila Amolo Odinga mpaka 20 1000 na tuogope. Hiyo ndio kiongozi ambayo tunajua Nyanza, na wale wanakuja na mtu yao, hiyo ni yao, na wanatafuta mali ya kwenda na yeye. Raila ndio kingpin wa Luo Nyanza. Nataka niongee mambo ya watu wa kushikwa ovyo. Niliongea juzi hapa nikasema ukweli itajitokeza. Saa hii mnaanza kuona ukweli. Kumbe Gachagua ndiye anakidnap watu na watu wake, alafu wanaanza kusema serikali haifanyi kazi yake, na tuliwaona kitambo, na wale mnatumia kukuja kuharibu jina serikali, hatutakubali. Huyo ndio mtu ambaye anakidnap watu kwa hii serikali hii, kusema serikali ifanye kazi yake, na hatutakubali. Gachagua, wewe enda nyumbani. Wewe ulimpichiwa, huwezi kuwa hata MCA, huwezi kuwa hata mbunge, hata governor, hawezi kuwa kitu chochote hapa Kenya hapa. So hata mimi nashangaa hii kelele unapiga ni ya nini? Hakuna haja upige kelele, enda nyumbani roho safi, ulitolewa, enda ulime. Wacha mambo ya kukuja kusumbua serikali, kushika watu wengine hapa nje, kusema serikali ifanye kazi yake. Tuliwaona kitambo na tutakubali. Ya mwisho huko Luo Nyanza, Raila akisema sisi tutafuata wale viongozi wa ODM.
Hiyo ni yenu.
Tutafuata wale viongozi wa ODM. ODM ndio tutafuata. Tuko na mama kama Gladys Wanga.
Yes.
Na tuko na mtu ambaye inaitwa Gavana Ochilo Ayacko.
Yes.
Na tuko na gavana ambaye itaingia Kisumu County anaitwa Ojienda. Hiyo ndio watu ambao tutafuata kama Luo Nyanza tukiambiwa. Hao wengine mnatuambia sisi hatujui.
Na babu.
Babu ni rafiki yangu, wacha niongee sasa hiyo. Hiyo wacha niongee ya mwisho.
Amua moja, una support babu usupport.
Ngoja, ngoja.
Na kama usupport babu kesho uongee hapa.
Amua.
Ngoja. Babu Owino ni Mjaluo. Ngoja niongee hii.
Ongea.
Babu Owino ni Mjaluo. Lakini Babu ni rafiki yangu. Nataka niwaambie hapa. Babu tuko na hesabu na yeye mbele hapa. Lakini vile mnatumia Babu ndio si mzuri.
Tunatumia aje?
Babu tunataka tu mbele huko tukuonge tukuone mzuri.
Wapi?
Lakini kuna wale wanadanganya Babu hapa Jacaranda.
Aje, aje, aje.
Babu anatum, ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Mbele ni safi.
Babu we relax. Kuja hapa ukwe mbunge hapa tena hapa.
Ai.
Ukishakuwa mbunge hapa mbele, kama sisi kama Luo tutakuangalia mzuri na macho mbili.
Ah.
Especially mimi kama Engineer Kevin. Mimi nitakusupport, lakini wale wanatumika jina lako hapa vibaya ni wale ambao wanapiga serikali. Hatutakubali kitu kama hiyo.